Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kama unavyoelewa ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli yamezidi kuibuka huko mitandaoni, na this time around bwana, kuna hili jambo ambalo linamhusu ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy.
I wanna take it up.
Nikisema ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy, nadhani utakuwa unafikiria watu wengi tofauti tofauti au warembo wengi tofauti tofauti, lakini hapa bwana, nataka tu focus na mrembo mmoja ambaye alikuwa akidate na Harmonize mwaka uliopita. Tunamzungumzia Poshy Queen. Japokuwa Harmonize Konde Boy ni kijana kama walivyo vijana wengine, ana maex kibao, lakini hii bwana inamhusu Poshy Queen. Na ni kutokana na kwamba mrembo huyu Poshy Queen bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya huko mtandaoni vimeenda viral, na kikubwa zaidi bwana, kuna vingine ambavyo watu wametokea kuviponda au kuvisema na kutokupendezwa navyo, lakini pia vile vile kuna vingine ambavyo watu wameanza kuvicriticize wakiona kama vile ni kujitamba au kuhakikisha tu kumuonyesha kwamba na yeye pia ame move on, anaendelea na maisha yake na amepata mtu ambaye ni bora huenda kuliko yeye. Na hii ni kutokana na kwamba Harmonize amekuwa akitrend kweli kweli wiki kama mbili, ndani ya wiki moja iliyopita mpaka sasa hivi ana trend Harmonize kuhusiana na kwamba amepata girlfriend mwingine. Kwa hiyo ex wake naye pia ameonyesha naye pia ana enjoy maisha akiwa na mpenzi mwingine. Kwa hiyo wadau bwana wameanza kuzungumzia sana hizo mada na page mbalimbali zimekuja kuripoti kutokana na baadhi ya matukio ambayo ex huyo wa Harmonize amekuwa akiexpose yeye mwenyewe kuhusiana na maisha yake mtandaoni.
And like you, I wanna see the world.
Alichokifanya Poshy bwana ni kwamba kuna hizi video ambazo zimevuja huko Snapchat pamoja na Instagram vile vile, akiwa Poshy yupo kwenye gari na mpenzi wake huyo, lakini huyo mpenzi wake bwana akawa anamshika Poshy maziwa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, ni kwamba Poshy Queen bwana ameonekana kwenye video akiwa anashikwa maziwa, lakini pia kuna wengine wamedai hivyo kwamba Poshy bwana amevujisha video akiwa anashikwa maziwa na mpenzi wake.
Sunshine.
Lakini wengine pia wamekuwa wakidai kwamba huyu mpenzi wake alikuwa anaziba maziwa ya Poshy kwa sababu nguo ambayo Poshy alikuwa ameivaa ilikuwa inaonyesha kwa kiasi kikubwa sana maziwa yake, kitu ambacho wanaume wenye maadili huwaga wapendi wapenzi wao waonyeshe maziwa yao wazi au maeneo mengine ya miili yao.
Even let us
Kwa hiyo inaonekana kwamba mpenzi mpya wa Poshy Queen bwana hapendi tabia ya Poshy Queen kuonyesha maziwa yake mtandaoni.
With you. That's how I do. We are gonna
Kwa hiyo hapo bwana kumekuwa na mixed feelings. Kuna wengine wanasema kwamba mpenzi wake alikuwa anaziba maziwa ya Poshy yasionekane kwenye video, na wengine wanasema kwamba mpenzi wake huyo alikuwa ameamua tu kumshika Poshy kifua. Mambo hayo. Lakini at the end of the day ni kwamba ni video ambazo zimeenda viral, lakini pia vile vile kikubwa zaidi kilichomeke headline pia ni kwamba imeonyesha kwamba Poshy Queen bwana yuko na mpenzi mpya. Kwa hiyo kama Harmonize ame move on au ana date na Sanchoka, basi huku pia Poshy naye yuko na bebe.
Feel adventurous.
Na ndio maana nikasema kwamba kuna watu wanahisi kwamba Poshy Queen amefanya hivi ili mradi tu kuonyesha kwamba wakati Harmonize ame move on na yeye pia anaenjoy maisha na mpenzi wake mwingine.
That we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it.
Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Poshy na mubaba wake. Page nyingine ameandika kwamba bwana sasa ndio amtoe mkono. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana shemeji anakuaga, shemeji anakagua mazagazaga yake. Kuna page imekuja kuandika hivyo, alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana sasa kwa nini Poshy amemtoa mkono wakati ni mali yake. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa ana kono kubwa kama wanani. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana nyie Poshy Queen bwana sasa hivi amepata penzi jipya tamu lina, amepata penzi jipya linaonekana ni tamu na mtu aliyekuwa naye anamjali hatari, sio kwa kumficha huko. Kwa kuna watu hapa wameelewa kwamba Poshy bwana alichokifanya hapo ni kwamba mpenzi wake alikuwa anaficha maziwa ya Poshy yasionekane kwenye video.
No time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutokana na hiki ambacho kimehappen, maana tumeona kwamba kuna page nyingi tu hapa zimekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana lenyewe linaona sifa hapo linashikwa shikwa maziwa kama tahira. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika, anaitwa Chief Bahati, ameandika kwamba bwana, huyu mwanaume atakuwa ni mume wa mtu, ana familia na ndio maana anajificha ficha, anaogopa kuonekana kwenye hizi video za huyu mrembo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, mwanamke asipokuwa na akili zinazoumia ni sehemu zake za siri. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amesema bwana, sasa haya yote ya nini? Maisha ya wasanii bwana, ni heka heka tupu.
Sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kuna sometime unaweza ukawa unampenda mtu vizuri tu au unapendwa vizuri tu, ila ukifikiria swala la kutaka kumposti mtu unaanza kuogopa kwamba watapita naye.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Huyu bwana amehisi huenda labda Poshy Queen hawezi kumposti mpenzi wake, anahisi kama vile watu watapita naye.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mkono wa mtu wa kazi kabisa, apata kazi aache kupiga kazi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa kono lipo hivyo, inakuwaje hapa? HARMONIZE kweli hawezi akakumbukwa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa tunaweka bando ili tusikie huu upuuzi. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, huo mkono na ujua, waambia wenzangu nadhani mshajua huyu ni nani.
Night away. Now we are one, and like you.
Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu Poshy ni mzuri mzuri, huyu Poshy baby face konde, sijui alilogwa au vipi, huyu binti ni mzuri sana.
Feel the love. Yeah, I am curious.
Kuna watu hapa wamekuja kuzungumza kwamba HARMONIZE bwana kuachana na Poshy sijui alilogwa au vipi, kwa sababu binti anaonekana yuko na baby face, bonge la mwili, rangi nzuri, lakini ndo hivyo tena, mwenetu hakuamua kuwa naye, akaamua achane naye. Naam, lakini pia vile vile ukiwa kama mdau na wewe pia una nafasi ya kuweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.